Yusuf Hussein dakika 5, atafuatiwa na Mheshimiwa Catherine Ruge. Mheshimiwa Mohamed Mgimwa ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi, na kwa sababu ya dakika 5 itabidi niende in point form kwa sababu ni mjumbe muhimu sana katika wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kuwapa pole wa ndugu zetu wa Pemba ambao ni wadau wakubwa katika utunzaji wa rasilimali hizi za mali asili na utalii wa kisiwa cha Fundo ambao wamepata ajali jana, mashua kama 34 zimepotea na tano ndo hazijaonekana mpaka sasa hivi na watu zaidi ya 30 hawajulikani walipo. Kwa hiyo wale kasa na makobe wanaowatunza kwa ajili ya utalii na watalii watapata shida. Kwa hiyo tunawapa pole kwa tukio hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema mwaka jana wakati nachangia wizara hii kumwambia Mheshimiwa Waziri kwamba ni wizara moja ngumu sana, ni wizara yenye changamoto nyingi sana, ni wizara ambayo inahitaji umakini mkubwa sana, na nikamuonya Mheshimiwa Waziri kwamba asipokuwa makini anaweza kuwa ni waziri atakayehudumu kwa muda mfupi. Lakini nitaasafu kusema kwamba Mheshimiwa Waziri huyu katika kipindi kifupi ameonyesha umahiri na umakini na ameenda vizuri sana, na haya mafanikio yanayopatikana sasa hivi basi ni kwa umahiri wake, na kubwa zaidi au siri ya mafanikio yake ni ile namna anavyoshirikiana na walio chini yake na wataalamu pamoja na wadau wa sekta hii. Kwa hiyo nikupongeze Mheshimiwa Waziri na timu yako kwa kufanya kazi vizuri. Na niseme pia mimi ni mbunge nina miaka 6 humu bungeni. Wewe ni waziri wa nne katika wizara hii tokea mimi niingie humu, lakini kwa uelewa wangu na nilivyoona nathubutu kusema kwamba ni waziri bora kulikoni hao waliokutangulia. Mheshimiwa, sisemi haya kwa utashi, tunasema kwa mifano. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna meli zaidi ya 12 za watalii, za kitalii na watalii ambazo zimeingia katika kipindi hichi. Mheshimiwa, kuna Waisraeli 1,000 wameingia hapa, Wachina 349. Kuna kukuzwa hizi hifadhi za Biharamulo, Burigi, Kimisi, Ibanda na Rumanyika, lakini kuanzishwa kwa jeshi usu, vyote ni vitu ambavyo ni uthubutu wa Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake ambavyo ameweza kuvifanya. Kwa hiyo sisemi kwa utashi, nasema kwa mifano ambayo iko wazi kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, niache katika hilo kwa sababu ya muda, niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri, ili tuweze kupata watalii wengi basi ni lazima kuna mambo lazima yatendeke na kuna mambo serikali lazima ijipange. Wewe kama waziri hutaweza, ni mambo ya kiserikali. Political stability, transparent democracy, hivi vitu lazima viwepo katika nchi, lakini pia kuboreshwa kwa miundombinu ya maji, umeme na barabara katika maeneo ya uwekezaji, lakini pia kuwe na sheria na sera pamoja na kanuni za uwekezaji ili ziweze kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza katika nchi yetu. Kwa hiyo hatuna haja ya kuwa na watalii milioni 2, milioni 3, hiyo sio issue. Hoja ni kupata serious investors. Tukipata serious investors wakawekeza, maana yake tutapata watalii wa daraja la kwanza na daraja la pili, na tukipata watalii wa daraja la kwanza na daraja la pili, maana yake mtalii mmoja anaweza kuspend from $1000 kwenda mbele. Kwa hiyo hata tukipata hawa hawa watalii 1,500,000, lakini ni watalii wenye maana ambao tuna serious investors wamewekeza, basi tutaweza kupata fedha nyingi zaidi kulikoni kuwa na namba kubwa ya watalii lakini pato dogo. Lakini pia watalii ili waje kwa wingi na wajirudie kuja na kuja kila mwaka, lazima huduma zetu ziwe nzuri. Kwa hiyo lazima uboreshe chuo cha vyuo vya utalii ili vijana wetu waweze kusomeshwa na kuhitimu vizuri na waweze kutoa service nzuri. Wageni wanaokuja wanakuwa na mila tofauti, tabia tofauti, madhehebu tofauti. Sasa ni sisi kazi yetu kuweza kuhakikisha kwamba tunawapatia huduma iliyo nzuri ili waweze kuja na mara nyingine tena. Kwa hiyo lazima tuboreshe vijana wetu wasome. Mheshimiwa, kwa sababu ya muda nikuombe Mheshimiwa Waziri, kuna sheria zinazokinzana. Sheria hizi zinahatarisha mali asili zetu. Kwa hiyo tukuombe kwamba Mheshimiwa Waziri uwe initiator, ukae na waziri wa madini, kilimo, mifugo na ardhi ili muweze kupitia sheria zote zile ambazo zinakinzana, zinaleta ukakasi katika kutunza rasilimali zetu ili sasa tuweze kutunza. Mheshimiwa Waziri, kuna sheria zinakinzana na zinahatarisha mali asili zetu hususan wanyamapori. Tunakuomba katika hili basi wewe uwe initiator Katika hawa mawaziri muweke hiyo timu, mpitie zile sheria na mlete hapa bungeni ili tusifanyie kazi. Mheshimiwa Waziri,
Kengele imeshagonga Mheshimiwa, asante sana. Sekunde 30.
Moja tu Mheshimiwa, dakika moja tu. Niiombe Wizara ya Fedha ili suala la tozo zilizowekwa kwa ajili ya TANAPA basi ziondoshwe. Kwa nini ziondoshwe? Kwa sababu TANAPA imepewa mzigo mkubwa sana, inahudumia zaidi ya mbuga 11 sasa hivi ambazo hizo haziji nini, na zimeongezwa na nyingine tano. Sasa na hii fedha ambayo inakusanywa kama kodi inarudi kwa wananchi kupitia ujenzi wa barabara, shule na hospitali, wakati TANAPA wanafanya kazi hiyo. Sasa kwa nini wakiingiza magreda, makatapila, magari walipishwe kodi? Kwa naomba Wizara ya Fedha.
Asante sana Mheshimiwa Yusuf umesha.